Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati mzuri tunataka kumshukuru Yesu. Amekuwa mwaminifu na Mungu mwema. Apostle Elisha Ochido Eboso. Nataka kushukuru kwa wewe ambao unanisikia. Masaa haya ni mazuri sana. Shalom Kimdomsika au Sopre ndio kanisa. Nataka tujifundishe kuhusu kitu inaitwa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba waoga hawataingia mbinguni, ya kwamba ufalme wa Mungu unamilikiwa na watu wenye nguvu. Na mara mingi nataka nihubiri kuhusu mambo ya kupigwa vita. Kupigwa vita ni kawaida, usiogope. Kwa Mkristo ni kama ni mbolea. Ambia hao wanayekusumbua vita zao ni mbolea, maana anakuja Yesu kupigana nao. Maana vita si vyetu, vita ni vya Yesu. Na ukikaa ndani ya Bwana wetu Yesu na Yesu akae ndani yako, lazima utapigwa vita. Na ukipigwa vita utadhani kana kwamba umeachwa, lakini Mungu amekuacha kwa muda tu, aone vile ameruhusu wewe mnyonge upigwe vita, wa kudharau, wakuchukie, ili aweze kudanganya wale vile alidanganya Farao. Ya kwamba tukisoma kitabu cha Kutoka 14:13 tunapata ya kwamba Musa anaambia Farao achilie wana wa Israeli wapate kuenda zao, akamtolee Mungu dhabihu zao kule jangwani. Lakini Farao kidogo, Farao akawaachilia. Wakati Farao aliwaachilia tena, wakati wana Israeli walipoenda, Mungu akaambia Farao, mbona umeachilia wana Israeli wameenda, wafuate. Sometimes Mungu anzatie adui yako kiburi, akupige vita uone kabisa umeisha, kumbe ni Mungu anamsongesha kwenda kummaliza na kwenda kupigana naye. Wakati mpendo, unaona adui wako ameinuka sana, vita vingi, na wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye unamwabudu Mungu na unamtumikia Mungu, isikusumbue. Ni Mungu amefanya au watu wakupige vita ili aweze kuwaleta katika njia yako na kuwaangamiza katika njia yako. Ni Mungu ametoa kiburi wa kupiga vita ambayo umembeba Kristo ili awatie kisirani na aweze kuwamaliza. Wakati Farao alipomfuata Musa kule jangwani, Musa akaanza kumlikulia. Mungu akamwambia, jifanyeni ya kwamba hamna mahali pa kuenda, mzunguke tu hapo. Angalia mbele yao bahari ya Shamu. Nyuma yao huku mbele kuna kando milima na milima. Walipoangalia milima wakaona Farao nyuma yao. Wana wa Israeli wakaanza kulia, akamwambia Musa, kwa nini unataka tukufie huku jangwani? Musa akawaambia, msilie, simameni tu wima muone wokovu wa Bwana atakavyotenda hivi leo. Wakati Farao alipokuja, Mungu akamdanganya hana mahali pa kuenda. Farao hana mahali pa kuenda. Mungu akamzungusha Farao na jeshi lake. Jeshi la Mungu akafanya njia kwa maji. Jeshi la Farao likakuja likaingia kwa maji. Na wakati wa mwisho alikuwa amefika kule juu na mwingine kule nyuma. Mungu akarudisha bahari ya Shamu ikafunika na kuweza kumeza wana, ikaweza kumeza Farao, ikaweza kumeza jeshi la Farao. Mpendwa, usiweze kukua na stress sababu hizi vita ambavyo unapitia. Simama tu wima, uone wokovu wa Mungu atakavyotenda. Ni Mungu ameruhusu watu wakudharau. Ni Mungu ameruhusu hao watu waongee mabaya juu yako. Ni Mungu ameruhusu udharauliwe na upigwe vita. Ni Mungu ameruhusu watu wote wakukatae. Ni Mungu ameruhusu kila kitu kukatae. Simama tu wima, uone vile Mungu anakuja kupigania. Maana Mungu anataka kujitukuza kwako. Wacha kulalamika, wacha kulia, wacha kuambia watu, kikombe hiki ni chako. Kikombe hiki ni chako peke yake. Sometime usitake mtu akusaidie kikombe chako, utafeli mtihani. Na ukishinda hizo vita, kuna watu watajifundisha kwako. Watasema ya kwamba watakuja kuuliza ushauri kwako, ulishinda namna gani? Ulifanyaje ukashinda? Sometime hizo vita ni mbolea kwako. Anakuja Yesu kuja kupigania. Ni Yesu ameruhusu uwe na maadui wengi. Anakuja Yesu kukuja kukupigania. Anakuja Yesu kuja kutetea. Hani hao maadui wanadhani ya kwamba hauna mtu wa kukutetea. Wanadhani ya kwamba hauna baba. Tuna baba mwenye nguvu, tuna baba mwenye mamlaka. Hebu tuangalie adui wako na uweze kumhurumia, kwa sababu vita ambaye Bwana anakuja kuwapiga na kuwanyamazisha, wataibika. Wanayedhani umefika mwisho, nyamaza kimya, utainuka tena. Wanayedhani wamekuweza, Nyamaza kimya, utashinda tena. Wacha, ni wakati wao. Ni season ya maadui kufurahi, ni season ya kupigwa vita, ni season ya kataliwa, ni season ya kunenea uongo cha kufuliwa jina. Atakutetea wakati wa vita, Yesu atakutetea. Wakati wachawi wanakaa vikao, Yesu akutetee. Wakati wanapokuchafulia jina, Bwana Yesu akutetee. Wakati unaposemwa vibaya, Bwana Yesu akutetee. Wakati unapotafuta school fees, wacha Yesu akutetee. Wakati watu wanapojivinjari na kula raha, wewe una amani, wacha Yesu akutetee. Wakati ndoa inakuwa na vita, wacha Yesu akutetee. Wakati unapokataliwa, wacha Yesu akutetee. Wakati watu wananena vibaya kwako, wacha Yesu akutetee. Wakati wale ambao umewasaidia iwenda wamegeuka kwako, wameona udhaifu wako kidogo, wamezunguka mtaani wakiongea yale yote, wakikunenea mambo ya uongo, wakikuchekelea, wamekaa vikao kuweza kukupiga, ya kwamba Bwana anakuja kukupigania. Baba wa mayatima, mume wa wajane anakuja kupigania. Nyamaza tu kimya, uone wokovu wa Mungu atakavyotenda wiki hii, atakavyotenda hivi leo. Nyamaza wacha, usijipiganie. Ukijipigania Mungu hatakupigania. Waachie Mungu. Kunaye koti kubwa ambaye ni koti ya Kristo. Wapeleke katika koti ya madhabahu, washtaki huko, kama vile Nehemia alivyoshtaki Sanbalati, akaambia Bwana, angalia mashtumu yao, na Bwana akaja kuwanyamazisha. Musa akashtaki Farao, Musa akashtaki Farao kwa Mungu, Mungu akaja kumpigania. Wakati Petro walipofungwa kule gerezani, kanisa lilibaki likiomba. Wakati kanisa lilibaki likiomba, milango ya gereza iliweza kufunguka, minyororo ikakatika. Petro akadhani anaota. Paulo na Sila walipoenda kule Marko 16:16, walipofungwa gerezani, wakadhania kwamba wale watu wakaona sasa wamewashinda. Maaskari wakaona kwamba wale maaskari ambao gereza wakaona wameshinda, na kumbe ni Bwana Yesu ameruhusu wafike hapo ndiye akuja watoe. Mtu wa Mungu, ni Mungu ameruhusu ufike mwisho ndiye akuja kuokoa, useme kweli kuna Mungu. Nyamaza kimya, maana wakati wa vita Bwana Yesu akutetee, Yesu akupiganie. Yesu anajua mateso yako, anajua mahangaiko yako. Wewe nyamaza kimya, Bwana akupiganie, Bwana akutetee. Wacha kuambia watu, wacha kusema na watu. Ni season ya watu kufurahia juu yako, ni season ni watu kukuangalia waone umeisha. Lakini Biblia inasema ijapokuwa mti kukatwa, ikisikia harufu kidogo ya maji itachipuka tena, utachipuka tena. Wakati inakuja utachipuka tena. Wacha, usisikize maadui anasema nini, sikiza Yesu anasema nini. Sikiza neno, wacha kusikiza maneno, sikiza neno. Ukisikiza neno utakuwa mshindi. Tafuta rafiki mmoja ambaye ni rafiki Yesu, mtu wa Mungu. Wakati uko na stress, tafuta ni nani ambaye unatembea na yeye, tafuta mtu ambaye amejazwa neno la Mungu, atakugawia na utachipuka tena. Wacha kutembea kuambia watu. Ni wakati Mungu Yesu ameyafanya hayo, umwambie peke yake. Yesu ni mtetezi, Yesu ni jemedali wa vita, Yesu ni simba wa Yuda. Wacha wakileta nyoka, tunaye nyoka kubwa ambaye ni Yesu Kristo Nazareti. Wakileta mbweha zao, tunaye Yesu ambaye ni mbweha kubwa. Wakileta simba, tuna Yesu simba ambaye ni simba wa masimba. Wakikuja kwa vita, tuna jemedali wa vita. Upande wetu tuna jeshi kubwa. Right, ungeangalia uone jeshi ambaye liko nyuma yako ni jeshi kubwa ambaye wanafaa kupigania. Ukijipigania, Yesu atakupigania. Wewe nyamaza, maana hizi vita ni ngazi imekuja kukuinua. Hizi maneno nasikia wanasema juu yako, mengine ni ukweli, mengine ni uongo. Nyamaza kimya, ingia sirini, mtafute rafiki wa kweli ambaye hawezi badilika. Ni Bwana ameruhusu, ni season. Tulia, Bwana Yesu anakuja kupigania. Baba anakuja kukupigania. Wakati Baba atakupigania, utaimba hosana. Wakati Baba atakupigania, ambaye ni Baba yetu, ambaye ni Yesu mtetezi, anajua mateso yako, anajua kilio chako, anajua tabu yako, anajua kila kitu unachopitia. Yesu anajua, anaona mpaka sirini, lakini anahitaji unyamaze kimya. Bwana Yesu atakupigania na atakutetea. Wewe nyamaza kimya, mwambie Bwana Yesu, na Yesu ni mwaminifu. Amen. Muwe na baraka za Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, wakati wa vita mtetee mtoto wako.
Wakati wanamnenea mabaya, Yesu mtetee. Wakati wanazungumza mabaya, Bwana Yesu mtetee. Wakati anakataliwa, Yesu mtetee. Wakati anapelekwa mahakamani kunenea uongo, Bwana Yesu mtetee. Wakati ndoa inakuwa na mawimbi, Bwana Yesu mtetee. Wakati wa kumachozi, wakati wa kutafuta pesa, wakati anapopigwa vita kazini, Bwana Yesu mtetee. Wakati anapobaki peke yake, Bwana Yesu mtetee. Yesu mtetee, mtetee maisha yake, tetea uzao wake, tetea ndoa yake Bwana Yesu, tetea familia yake Bwana Yesu, mtetee kazini Bwana Yesu, mtetee kwa hizi vita Bwana Yesu. Wakati anasema vibaya, Bwana Yesu mtetee. Wakati anakaliwa vikao, Bwana Yesu mtetee. Wakati wachawi wanapotupwa mishale juu yake, Bwana Yesu mtetee. Wakati wachawi wakienda kwa waganga, Bwana Yesu mtetee. Wakitafuta picha yake, Bwana Yesu mtetee. Bwana Yesu mpiganie. Wakati anapokuwa na shida na kupigwa vita, Yesu mtetee, usimwache peke yake. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ndio Mungu, kwa maana wewe ndio Baba, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mtetezi wetu Bwana, ulituahidi ya kwamba hautatuacha milele Bwana. Tetea huyu mama, tetea huyu baba, tetea huyu kijana, anahitaji kazi, anahitaji amani kwa ndoa, anahitaji ndoa, amedharauliwa, amefika mwisho Bwana, moyo wake una machungu. Bwana Yesu mtetee, umupiganie Bwana, muinue tena Yesu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Najua sasa kila siku na Baba na hujawahi niaibisha. Jina lako Bwana Yesu nimeomba Yesu, hata na kushukuru. Asante Yesu, maana umetenda. Amen. Yesu akubariki, akutende mema, akupe haja ya moyo wako. Usiogope vita. Vita ni mbolea. Simama wima. Yesu akutetee. Yesu.